Kuanzia majira ya usiku hapa Iragua pamoja na Mahenge na maeneo mengine ya hapa wilayani Ulanga, mvua ilianza kunyesha, lakini bado wananchi na mafundi wa eneo hili wanauchwa kuhakikisha madarasa haya yanakamilika, na kama ambavyo unaona wako site kuhakikisha madarasa haya yanakamilika. Eh bwana, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama unaitwa nani mwana?
Naitwa Stephen Sengerere.
Injinia, naona kazi inaendelea, au sio?
Ndio.
Mvua inanyesha lakini bado kazi inaendelea. Lengo ni nini hasa?
Tumalize haraka.
Haya madarasa, au sio?
Eh.
Watoto waingie darasani.
Eh.
Wewe una watoto ambao wameshafaulu?
Bado.
Bado.
Zangu.
Una wadogo zako?
Eh.
Kwa hiyo uhakika wa haya madarasa kukamilika mpaka tarehe 11 Januari upo?
Huko tuko vyema, tuko tayari. Eh.
Madarasa mangapi?
Manne.
Manne.
Eh.
Kwa hiyo mpaka tarehe ngapi angalau yatakuwa tayari?
Hadi hii tarehe 11 mwezi wa kwanza tuko tayari.
Kadiria. Yani kukamilika sasa tarehe 11 watoto wanatakiwa waingie darasani. Kukamilika labda tarehe 30 hivi itakuwa poa kabisa, eh?
Itakuwa vizuri. Eh.
Ushiriki wa wananchi vipi? Ni mkubwa kuwapa support nyinyi mafundi kuhakikisha kazi inaendelea?
Kama kawaida. Eh.
Malipo fresh.
Eh.
Ndio maana kazi inaenda speed.
Naenda kwa
Eh bwana, kila la heri na nikupongeze kwa juhudi zako. Naona mvua inaendelea lakini bado kazi inapigika, au sio?
haina noma.
Shukrani sana.
Poa poa.
Hii ni dhahiri kwamba agizo la Mheshimiwa Waziri linafanyiwa kazi ipasavyo ili kuhakikisha tarehe 11 watoto wanaingia darasani. Kabla sijaenda kwenye good news nyingine, niongee na mwanangu hapa. Bwana, mambo vipi? Pole na kazi. Najua kazi ipo lakini inakusumbua sumbua, au sio?
Ah, kawaida na
Kazi inaenda spidi sana, lengo ni watoto waingie darasani, wadogo zenu waingie darasani, au sio?
ndio.
Unadhani kwamba nyinyi kwa kushirikiana na wananchi kwa spidi hii kabla ya tarehe 11 Januari kazi hii itakuwa imekamilika?
Yaani kwa uhakika zaidi kabla ya tarehe 30 shughuli itakuwa imeshakamilika
Kabla ya tarehe 30 mwezi wa 12.
Ya,
Kwa hiyo mtaenda sawa kabisa na agizo la Waziri Mkuu.
bila shaka.
Mimi nikupongeze na nikutakie kazi njema, endelea kupiga mzigo, watoto wetu waingie darasani, au sio? Hali ya mvua hii haiwasumbui?
Ah, haina shida kabisa na ni hali ya hewa ambayo tunashukuru pia kuliko jua.
Jua lilikuwa linawaumiza, au sio?
Umiza sana kuliko hata saizi. Yaani saizi nashukuru sana.
Kwa mvua iwe hivi ndogo ndogo.
Hivi hivi Mungu anatujali.
Mafundi wanaomba mvua hii iendelee, lakini iwe ndogo ndogo hivi hivi, isiwe kubwa, kwa sababu hali hii inawapa nguvu kuendelea kufanya kazi. Lakini nikupe hii kwanza, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Salim Alaudin, yeye anatoa mifuko 100 kila kata kuhakikisha kazi hii inaendelea, lakini pia kutoa michango kidogo kwa ajili ya mafundi hawa kuendelea kujenga na madarasa haya yakamilike kwa mapema kabisa. Licha ya kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza, darasa la saba kwenda kidato cha kwanza wanatakiwa waingie darasani tarehe 11 Januari, lakini mbunge wa jimbo hili ametoa good news kwa watoto wote ambao wamefaulu kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 na hawana uwezo wa kusomeshwa, yani familia zao hazina uwezo wa kuwasomesha watoto wao. Amesema watoto wote, haitajalisha idadi, atawasomesha yeye kwa gharama zake binafsi. Twende tukamsikilize mbunge akitoa ahadi hiyo.
Tulipata changamoto kwa ajili ya shule zetu za sekondari ambako watoto wetu kwa tamko la Waziri Mkuu, watoto wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wanatakiwa kuingia shuleni ifikapo tarehe 11 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuna maelekezo hayo na shule kata zote zina changamoto kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo nikaamua kujitolea mifuko ya simenti isiyopungua 1000 kuigawanya kwa ajili ya shule zote za kata. Kwa hiyo nilipita kwenye shule za kata nikagawa baadhi ya simenti kila mmoja yao imepata. Na leo hii niko hapa pia nimekuja kukabidhi simenti isiyopungua 100 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli pamoja na tamko la Waziri Mkuu. Lakini pia nilipita katika sekondari ya kata ya Ruaha nikakuta wana tatizo la bweni la wasichana kwa sababu shule ile inahudumia kata mbili. Sasa wasichana wale kutembea umbali mrefu pia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nikajitolea kiasi cha shilingi milioni 5 kuhakikisha lile jengo pia linaenda kuisha ili watoto wetu waweze kupata huduma ya kukaa pale shuleni. Lakini ofisi ya mbunge pia imejitolea kuhakikisha matokeo atakayotoka ya kuanzia kidato cha 4 ya ambao watakao wamefaulu kwenda kidato cha 5, ofisi ya mbunge itajitolea kuwasomesha watoto ambao wana wahitaji wa kulipiwa ada, kwamba wanatoka kwenye familia maskini na wazazi wao hawawezi kuwalipia ada. Kwa hiyo ofisi ya mbunge itawalipia ada, na hii itakuwa ni jimbo zima pia.
Maendeleo kwa vitendo wilaya ya Ulanga ndio kauli mbiu ambayo anaitumia mbunge wa jimbo hili la Ulanga Salim Hasham Alaudin, wengi wanamtambua kama Almasi. Ahadi yake umesikia kwa watoto ambao wamemaliza kidato cha 4 na wamepata nafasi ya kujiunga na kidato cha 5 na 6, ni kuwasomesha wote wale ambao hawana uwezo, na amesema hatajali idadi yoyote ambayo ataipata. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Mimi ni Machupa TZA, nipo Ulanga hapa kuhakikisha na kusogezea yale yote mazuri ambayo unapaswa kuyajua wewe. Subscribe Ayo TV na millardayo.com, lakini tembelea kwenye kurasa zetu za kijamii Twitter, Facebook pamoja na Instagram, tunatambulika kama Millard Ayo.